Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo wa kuvutia ambao tumetoka kuushuhudia muda si mrefu ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam, ukiwa ni mchezo wa Vodacom Premier League. Ifahamike mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu ya soka ya Azam kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana kupitia kwa mchezaji Prince Dube katika kipindi cha pili. Lakini tuweza kushuhudia kabumbu safi kwa klabu ya soka ya Azam, kwa sababu ukiangalia ball possession, Azam wamemiliki mpira kwa asilimia 53, huku Yanga wao wakimiliki mpira kwa asilimia 47. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kikosi cha Yanga kiliweza kupambana kuhakikisha kwamba kinapata ushindi, lakini mwisho wa siku matokeo ndiyo kama hayo tumeweza kuyashuhudia. Sasa unavyoambiwa, baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Azam kumalizika na Yanga kupoteza kwa bao 1-0, tumeweza kushuhudia watu wengi wameweza kutoa maneno mazito, kwa sababu ukiangalia Yanga ni moja ya kikosi bora, na ukiangalia siku ya leo Mohamed Nasrin Al-Nabi, moja ya makocha wapya katika kikosi cha Yanga, mchezo wake wa kwanza ameweza kuanza vibaya kwa kupoteza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa unaambiwa kupitia kwa Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kutoa neno, bila kuisahau timu ya soka ya Simba imeweza kutoa neno kuhusiana na kipigo kwa timu ya soka ya Yanga, bila kusahau CEO wa klabu ya soka ya Yanga Barbara Gonzalez naye ameweza kutoa neno kuhusiana na Yanga kupoteza mchezo dhidi ya Azam Sports Club. Unamwambiwa kupitia kwa Manara, yeye ameweza kusema hivi: cha kwanza ameweza kumposti Prince Dube ambaye aliweza kuisaidia timu ya soka ya Azam kupata bao, kisha akaandika hivi: endeleeni kuongopeana kila siku, lakini ukweli timu lenu bovu na bado hampo tayari kwa ubingwa labda 2030. Always nawaambia tengenezeni timu na muache kushindana na Simba, hamsikii kiko wapi sasa? Shukran Azam Football Club, my second team, mmelikosha hili taifa. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara kwa upande wake akifurahia ushindi wa Azam dhidi ya Simba Sports Club. Lakini haikuishia hapo, tukamshuhudia mtendaji mkuu ama CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez naye ameweza kutoa maneno kwa upande wake, ameweza kuandika hivi: usiku mwema, nawatakia wana Simba na Watanzania wote mapumziko mema ya sherehe za kumbukumbu ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibari. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Barbara Gonzalez, kwa sababu tunaona ni moja ya matokeo mazuri kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Yanga si mazuri. Lakini haikuishia hapo, kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club wao wameweza kusema hivi maneno mazito kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club. Simba wameweza kuandika maneno mazito, wameandika hivi: mkumbatie mwana Simba mwenzako alafu mwambie sikufanya makosa kushabikia Simba Sports Club. Sisi raha tu tukipigwa baridi la kileleni, kwani wao wanasemaje? Bwana, kama ni mdau wa Yanga waambie wana Simba, wewe unasema nini kuhusiana na kupoteza mechi ya leo dhidi ya Azam Football Club? Sasa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umekaa hivi: Simba Sports Club wao wamecheza michezo 24, wameshinda 18, wamesare michezo minne huku wakipoteza michezo miwili, na wameweza kushinda mabao 55, wao wakifungwa mabao 9. Ndiyo timu ambayo mpaka sasa haijaruhusu mabao mengi. Ndio maana tunamshuhudia Aishi Manula anaongoza kwa clean sheet 14 na Simba wao wana alama 58. Yanga wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 27, wana alama 57, huku Azam Football Club wao wanakamata nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 28, wana alama 54. Kwa hiyo tunaona Simba bado ana michezo mitatu mkononi, na kama Simba ikijaliwa kushinda michezo yote mitatu basi ataweza kukusanya alama 9 na atakuwa na alama 67 ukijumlisha 58. Na kama Yanga akifanikiwa kumaliza na kushinda mechi zake zote basi atakuwa amepitwa pointi 10 na Simba Sports Club. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi Yanga kupoteza dhidi ya Azam, na siku ya leo nani anastahili kuwa man of the match? Je, ni Prince Dube ama ni Brason Raphael kiungo wa Azam? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.